Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Zari kawasha moto tayari. Tulitegemea kwamba sasa hivi yuko kwenye wakati fulani hivi wa furaha, hatojibishana na mtu, lakini ameshindwa kabisa kuvumilia. Ni mtu fulani ambaye ukimzingua naye anakuzingua. Amezinguliwa na Mange Kimambi, ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuwasha moto akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Amemjibu Mange Kimambi na kumshambulia Mange Kimambi akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Nimesikia kuna wadada huko kilo 5 eti nimenenepa. Tumekuwa lockdown 5 months going 6. Tulikuwa haturuhusiwi kutoka, we cannot go anywhere, we cannot do anything. Yani tunakaa ndani. We umewahi kufungiwa kwenye nyumba miezi 5 karibia 6, hutoki, hufanyi chochote, uko ndani. It becomes so crazy. Sehemu unaenda fridge, stove kupika, sebuleni kukaa, and plus it was South African winter. Hamna sehemu tunasema, oh, we can go and swim in the back.
You could do at home, Mama T. You could do at home.
Yeah, but I did. I used to work out, but it just got 5 fucking months.
That excuse, you could do the gym.
Lakini sasa hivi nasikia kuna watu wanauma ZARI kanenepa. It's so easy to put on weight and it's so easy for me to lose the weight.
Aha, mambo yanazidi kuwa mambo, vinu vyanuka ebane, na hapa mtandao una shida. Je, ungekuwa sawa sipati picha huko mitandaoni, hali ingekuwaje? Ujio wa Zari the Boss Lady nchini Tanzania imekuwa topiki kubwa sana tangu amefika mpaka leo hii, na right now kuna vita ambayo imerudishwa tena mtandaoni kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi. Huyu ni internet personality kutoka huko nchini Marekani, ana makazi yake huko nchini Marekani, so ni mtu maarufu sana mitandaoni. Amekuwa akimshambulia Zari na Zari pia akijibu mapigo. Sasa siku ya jana majira fulani hivi alirusha jabari. Uzuri yeye waga arushi madongo, anarusha jabari moja kwa moja, anamlenga muhusika moja kwa moja. So alikuwa anamlenga Zari the Boss Lady moja kwa moja, na akaposti picha zake mbili, ya kwanza ikimuonyesha mkono wake ukiwa na shape ambayo inaeleweka, na ya pili ikimuonyesha mkono wa Zari the Boss Lady. Hii alikuwa kwenye kiwanda kile cha Pepsi, alipelekwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz kutembelea kiwanda cha Pepsi, kimuonyesha akiwa na mkono umeshiba kweli kweli, mkono kama wa John Cena. Mange anakuambia kwamba huo mkono ni mapaja yake sita yanaingia hapo. So anadai kwamba ni mkono mkubwa kweli kweli, na kudai kwamba kumbe Zari the Boss Lady amekuwa akifanya editing ya picha ambazo amekuwa akipiga na akituonyesha mkono wake ukiwa wa kawaida. Sasa Zari pia amejibu. Kabla sijakuwekea jibu la Zari the Boss Lady, cause yeye amejibu kwa video kabisa akitujuza sababu ambazo zimepelekea akawa na mkono ulioshiba kiasi hicho na akanenepa kiasi hicho. Naomba nikusomee ujumbe ambao Mange Kimambi aliuandika siku ya jana na kumchamba Zari the Boss Lady. Alianza kwa kusema kwamba staki tena Instagram, na hama anasema hivi, staki tena Insta. Jamani, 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 Instagram, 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 nimekuita mara hizi mara tatu, ni nini hiki unatufanyia do? Akaweka emoji za mtu kama anashangaa na kunyosha mikono juu. He, Bitu Kinao apewe namba ya dokta wa India akakate tu na hiyo utumbo, maana ila na mimi ninenepe kidogo jamani. Hivi mnajua kono la Bitu Kinao ni mapaja yangu yote mawili mawili matatu wewe. Ila da, I am still in shock. By the way, unene sio dhambi. Wengine wanapenda kuwa wanene na wanapendeza haswa na unene wao. There is no need of body shame. Dhambi ni hii editing ya kimataifa. Hivi huwa anatumia app gani huyu mtu? Akika alama ya kuuliza na kushangaa tena kwa mara nyingine tena. So alikuwa anamshangaa Zari kwenye picha ambazo amekuwa akiposti kwenye mtandao wa Instagram zinamuonyesha akiwa na shape fulani hivi amazing, mkono wa kawaida, lakini akashangaa baada ya kuona picha akiwa kwenye kiwanda cha Pepsi kule, mkono wake ukiwa mkubwa kweli kweli, mkono kama zaidi ya John Cena, watu wale ambao wanabeba mavyuma, mkono kama zaidi ya The Rock, anadai hivyo Mange Kimambi, ila ni unene tu kawaida. Zari the Boss Lady amefafanua na ametujuza ni sababu gani hasa imepelekea akanenepa kiasi hicho na kuwataka wale watu ambao wanafuatilia maisha yake bana wachane naye. Huyu hapa Zari the Boss Lady, msikilize hapa then ninarudi.
So we're just going to talk about the public law of courts. Public law of courts is more like your Public opinion. Like, I am the one who's putting on the weight. You're the one who's having a headache. I don't understand how I am the one who's putting on the weight. You're the one who's having a headache. Or the pain. Like, I'm not even sure what I'm supposed to say, but it is what it is. When people are skinny, they have HIV, the stressing and all these things. When people are fat, she's so fat, she's ugly, she's shapeless, she's whatever. I'm beautiful in my own skin. Whether I'm skinny or I'm fat or I'm medium, I am beautiful. And me being beautiful is not just about my size. It's a whole lot of things that contributes to me being beautiful. So let people be, you know. Let people be who they want to be. If I'm putting on weight, I'm going to work on it. If I'm losing weight, I'm going to work on it. If I don't look good, whatever. So, nimesikia kuna wadada huko kilo 5 eti nimenenepa. Tumekuwa lockdown 5 months going 6. Tulikuwa haturuhusiwi kutoka. We cannot go anywhere. We cannot do anything. Yani tunakaa ndani. We umewahi kufungiwa kwenye nyumba miezi 5 karibia 6, hutoki, hufanyi chochote, uko ndani. It becomes so crazy. Sehemu unaenda fridge, stove kupika, sebuleni kukaa, and plus it was South African winter. Hamna sehemu tunasema, oh, we can go and swim in the back.
You could do at home, Mama T. You could do at home.
Yeah, but I did. I used to work out, but it just got 5 months.
That excuse, you could do the gym.
Lakini sasa hivi nasikia kuna watu wanauma ZARI kanenepa. It's so easy to put on weight and it's so easy for me to lose the weight. Sasa hapo ulipo kama unaumwa.
So watu ambao mlikuwa mnamshambulia Zari kudai kwamba amenenepa na vitu kama hivyo, hizo ndo sababu. Amedai kwamba walikuwa kwenye lockdown kule nchini South Africa kutokana na mlipuko wa vile virusi vya corona, so wakawekwa lockdown kidogo. Hapa kwetu nchini Tanzania hali imekuwa shwari within a short period of time, lakini kwenye nchi za wenzetu kidogo hali mpaka nao au hali mpaka sasa sio shwari kabisa. So still walikuwa kwenye ile lockdown. Amedai kwamba amekaa ndani kwa zaidi ya miezi 5, so yuko ndani tu. Kazi yake ilikuwa ni kuamka, anaenda kula, akimaliza kula anakuja kupita pita Insta kidogo, kupiga piga umbea, anapitia pitia page ya Middle Simba na vitu kama hivyo. Akimaliza anaenda tena kula, anarudi anakaa. So hiyo ndio ilikuwa lockdown yake. Lakini kwa baadhi ya watu nahisi wanakuwaga na zile home gym, anakuwa na zile mashine za kukimbilia na baadhi ya vifaa vya kufanyia mazoezi, kamba na sehemu ambayo inatosha na inamwezesha kufanyia mazoezi. So huenda Zari kidogo alilegeza kamba kwenye kufanya mazoezi pale nyumbani, that's why akawa mnene kiasi hiki. Lakini mwili wake ni mnene, yani yeye ni mnene in nature. So akifanya mazoezi ndo anarudi kwenye hali yake ile ya kawaida ambayo watu wengi mmezoea kumuona kwenye mitandao ya Instagram na vitu kama hivyo. So amedai kwamba hajafanya editing kwenye hizi picha wala video. Kitu ambacho kimetokea hapo ni kwamba hizo picha nyingine alikuwa anapiga kipindi ambacho mlipuko haujatokea na walikuwa hawajafungiwa ndani, hawajapigwa ile lockdown. So amedai hivyo, lakini baada ya kukaa akanenepa, weight yake ikawa kubwa, na amedai kwamba anaweza kushusha weight yake ndani ya muda mfupi sana akiamua. Atafanya mazoezi ya hapa na pale na mwili wake utarudi kama zamani. So msihangaike sana na maisha yake, msimfuatilie sana maisha yake, according to Zari the Boss Lady mwenyewe amedai hivyo. So amemjibu Mange Kimambi kwa staili hiyo. Hivyo unajua vita ya Mange na Zari sio ya leo wala ya jana. Nadhani unafahamu vita ya Majimaji ilianza mwaka 1905 ikachukua miaka miwili tu kuisha, mwaka 1907 ikamalizika. So ilichukua miaka miwili tu, lakini vita hii ya Zari pamoja na Mange Kimambi huwezi amini na miaka kama 4 hivi na haijaisha mpaka leo. Unaweza kuona hali si shwari kabisa kati ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Hivyo hivyo vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka 1914 ikamalizika mwaka 1918. So ilichukua miaka miwili tu ikamalizika. Lakini vita ya Zari pamoja na Mange Kimambi still up to leo bado haijamalizika. Vita ya pili ya dunia pia ilianza mwaka 1939 ikamalizika mwaka 1945. Yenyewe ilichukua miaka 6 mpaka kumalizika. So yenyewe ilienda kwa muda kidogo. Nahisi Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi wanaenda kuvunja hiyo rekodi ya vita ya pili ya dunia. So mara nyingi vita bana zinachukuaga tu muda mfupi, alafu mambo yanakaa level, vitu vinakuwa sawa. Ila watu ni kama paka na panya, ni kama mafuta pamoja na maji, huwezi Kuwachanganya kwenye veso moja, kimoja kitakaa juu na kingine kitakaa chini. Unahisi ni kitu gani hasa kimefanya Zari the Boss Lady awe na utofauti mkubwa kiasi hiki pamoja na Mange Kimambi? Utaniachia maoni yako hapo, lakini kumbuka tu Mange anamsapoti Hamisa Mobetto. Maybe huenda familia ya Diamond Platnumz kumchukia Hamisa, sababu kubwa pia inaweza ikawa ni Mange Kimambi, because Mange Kimambi amekuwa against Diamond Platnumz na familia yake yote kwa ujumla kwa muda mrefu kidogo. So huenda wanahisi kusapotiwa kwa Hamisa Mobetto na Mange, huenda Hamisa Mobetto anamwambiaga labda wachambe na vitu kama hivyo. We don't know. Kitu ambacho inabidi ukijue hapo ni hilo jibu ambalo Zari the Boss Lady amemjibu Mange Kimambi na kudai kwamba sababu iliyomfanya weight yake ikaongezeka na akawa mnene na mkono ukawa mkubwa kiasi hicho, basi ni kukaa ndani, kufungiwa, kupigwa ile lockdown. Sema Zari bana, kuna gym unanunua pale kamba, hata kamba tu unakimbia kimbia kila asubuhi na vitu kama hivyo. Ukishajigundua mwili wako kidogo ni mnene, inabidi ujue namna ya kucontrol, urudi kwenye hali ya kawaida ambayo wewe unaihitaji. So Zari kidogo naye alijiachia baada ya kupigwa ile lockdown na kukaa ndani, akaona isiwe kesi, acha ni kimaliza kuangalia TV basi nile zangu msosi, nikimaliza kula msosi nipitie pitie Insta nione kina Middle Simba wameposti kitu gani na vitu vingine kama hivyo. So hakutaka kujipa shida kufanya mazoezi pale nyumbani na vitu vingine kama hivyo, ila huo ndio ujumbe wake na ndio jibu lake kwa watu wote ambao mnadai kwamba amenenepa, na wengine wamefikia hatua ya kusema kwamba shape yake ile haipo, so ni shapeless. Walikuwa wanamchukua chini baada ya kufika pale airport, wakadai kwamba ile shape ambayo wamekuwa wakiona Instagram mbona sio yenyewe. So hayo ndo majibu yake. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.